Nazungumzia wazawa, namaanisha kwamba kuna watu wengi sana ambao wanatoka kwenye jamii zao wanakwenda kwenye jamii nyingine kama walimu, kama wanajeshi, kama madereva, wataalamu wa benki na kadhalika, lakini mchango wao waelewe tu kwamba wana mchango wa kurudisha kwenye jamii zao. Kwa hiyo mimi naomba tushirikiane kama wazawa. Huu ndio wakati wa kurejesha fadhila nyumbani. Kuna wana Mandera ambao ni madaktari hawapo Mandera. Kuna wana Mandera ambao ni walimu hawapo Mandera, si ndio? Kuna wana Mandera ambao ni waandishi wa habari hawapo Mandera. Ninachosema leo hii ni kwamba wote hao wana deni na wana jukumu la kurudisha fadhila kwenye jamii yao hapa Mandera. Niko tayari kuanzisha umoja huo wana Mandera, tufanye kazi pamoja. Huu sasa ni wakati mwafaka kurudi nyumbani na kurejesha zile fadhila. Mandera imewafanyia mengi, sasa inabidi wao waifanyie mengi Mandera. Wakatoka hapa wakaenda wakafanya shughuli zao, na mpaka sasa hivi wanafanya shughuli zao kwenye sehemu nyingine. Kuna watu wengi sana, ukiangalia walimu ambao wanafundisha Mandera sekondari, utakuta wengi wao, tuseme wote, sio wazao wa Mandera, si ndio? Lakini wamekuwa wana Mandera sasa hivi kwa sababu hapa ndipo walipoletwa kama kituo chao cha kazi.
Ndugu mgeni rasmi, bwawa la chakula na usafiri kwa wagonjwa ni changamoto nyingine iliyopo katika shule yetu, ambapo wanafunzi hulazimika kulia chakula mabwenini, jambo ambalo ni hatarishi kwa afya zetu. Kwa upande wa usafiri kwa wagonjwa, inamlazimu mkuu wa shule kutafuta usafiri wa dharura pale wagonjwa wanapozidiwa, hasa nyakati za usiku. Hivyo tunaomba msaada wa pikipiki moja kwa kuanzia kama usafiri kwa ajili ya wagonjwa wa dharura. Ndugu mgeni rasmi, kutokuwepo kwa maabara zinazokidhi mahitaji katika masomo ya sayansi ni changamoto nyingine, ambapo mpaka sasa tunalazimika kutumia maabara moja tu katika masomo yote ya sayansi kwa vitendo.
Pamoja na mafanikio ambayo shule imepata, bado shule inakabiliwa na changamoto, baadhi yake ikiwa ni ifuatavyo. Moja, uhaba wa mabweni kutokana na idadi ya wanafunzi. Pili, shule haina walimu, shule haina nyumba za walimu. Tatu, shule ina maabara ya kompyuta lakini haina kompyuta zinazofanya kazi. Na nne, shule ina upungufu wa walimu wa somo la fizikia. Ndugu mgeni rasmi, changamoto ni nyingi, lakini hizo ndizo zenye kipaumbele kwa sasa. Hivyo tunaomba kupitia mahafali haya utuendeshe harambee yetu ili kuweza kupata fedha za ujenzi wa bweni.
Mandera top student kwa 2019 akienda form 5 na form 6, school fees yake naomba nilipe mimi. Na mwalimu, school fees hii hapa naomba nikukabidhi. Kwa hiyo kati yenu yule ambaye atakuwa namba 1, the best student, ameshalipiwa school fees.